Na janga la virusi vya korona limesababisha uharibifu mkubwa katika historia ya elimu, kukiwa na shule zilizofungwa kwenye nchi 160 katika mwezi Julai, hali iliyoathiri wanafunzi zaidi ya bilioni 1, Umoja wa Mataifa umesema. Akizindua sera mpya leo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kufunguliwa shule mara baada ya maambukizi ya korona kudhibitiwa iwe ni jambo la kipaumbele kwa nchi. Katika taarifa yake kwa njia ya video amesema hii inakuja huku kukiwa na zaidi ya watoto milioni 250 ambao tayari walikuwa wamekosa shule kabla ya janga, na ni robo tatu ya wanafunzi wa shule ya sekondari katika nchi zinazoendelea wanaishi wakiwa na huduma za msingi.
At least 40 million children worldwide have missed out on education.
Takriban watoto milioni 40 duniani kote wamekosa masomo katika wakati muhimu sana wa masomo, na wazazi haswa wanawake wamechukua mzigo mkubwa kuwasaidia watoto majumbani. Pamoja na juhudi za walimu kufundisha katika mitandao, redio na televisheni, lakini wanafunzi wengi bado hawajafikiwa. Wale wenye ulemavu, wale wanaotoka katika jamii masikini, wanafunzi wakimbizi na wale walio mashambani wako katika hatari kubwa ya kuachwa nyuma.